Nikiripoti kutoka uwanja wa vita. Mimi ni ripota wenu Yombo Manumbu kutoka vitani.
Sogea kuchukua matukio, utalindwa. Waandishi wa habari wapigwa risasi.
Wewe usichochee kuni zangu za kifo. Tofautisha kupigwa risasi na risasi kukufuata. Yaani watu wanawaza kuuana na wewe unapita na kamera yako ili mzubaishe. Anakufyatua ili ulale, usimkinge. Wewe mimi nitachukua kwa mbali na wote mtajiona kwenye video.
Kamanda, watu wanahitajika, tumezidiwa. Vikosi vimebaki vinne, vyote vipite kulia. Kushoto hamna mtu atakayepita. Tuondokeni.
Kama unavyosikia wanazidiwa na wana vifaa vya moto. Mimi kifaa changu ni cha mabetri. Kinapiga picha tena kutoa video. Ukisikia matukio yanaishia njiani, ndio huku tunapoelekea.
Wanakuja upande huu, jiteteeni.
Mbona wanatokea njia ya kutokea? Sasa sisi tunatokea wapi? Mwili umekufa ganzi, kielele chote kimeyeyuka, mkojo hautoki na ninao mwingi, mpaka mkojo unaogopa kutoka, utakufa. Mimi ni nani?
Tutapona kweli?
Unamuuliza nani mwenye roho yako? Uko wapi? Mungu wangu, uko wapi? Njoo niokoe. Mabomu yanataka kuniangamiza, misukosuko anianda mastakafirullah yaso ipo inalillahi wa inna ilaihi rajiun. Washamchapa shaba ya shingo, acha meza hata mate. Bado mimi ripota mwenzangu, nisubiri kidogo, wanimalizie tushikane mkono, tumekufa wote sehemu mbaya, hakuna hata mtandao, yani wagi mtu.
Wewe mwandishi Ganaria.
Anaongeaje huyu? Mimi sio mwanajeshi, mimi ni mwandishi wa habari na matukio na matukio. Kwenye uzoefu nilionao ni kushika tu maiki na kuropoka.
Mmenrecord.
Mliomfyatua ndo amerekodi, mimi niko upande wenu.
Afande, mgonjwa amezinduka.
Cha kwanza nachotaka kujua, sijafaje?
Usijali, jali afya yako kwanza. Tulipata backup ikawa imefika. Bahati nzuri ulikuwa umepigwa risasi ya mguu. Kwa hiyo umepata jeraha dogo sana.
Bahati nzuri kupigwa risasi, jeraha dogo sina kisigino. Nirudisheni nyumbani.
Hauwezi kurudishwa. Hii ni kazi yako. Na kesho tunaenda kuvamia.
Nikarekodi nimefyatuliwa mguu kwa nyie kuweza. Alafu walikuja huku wakanifyatua. Sasa hivi tuwafate kwao kutuwachokoza. Naona kabisa malaika na ambulensi yao kubebea marehemu wanisubiri huko huko kwenye uwanja wa vita.
Sasa ni wewe kuchagua. Tukupige risasi hapa au ukamilishe kazi yako.
Na nifokea. Naenda kuwaunguza. Nimefanya mabadiliko ya akili. Nimepata mbinu mpya. Nitaenda ila naombeni nguo kama za kwenu. Zikifika comment book naita clip. Sasa hivi kuna maendelezo miwili. Ex wa marehemu huko naenda kumfakamia na hawa naenda kuwaunguza.
Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni na mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamsha kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli? Wameingia alfajiri, ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake. Sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho. Nikute wamechafua mashuka. Hey, wewe sikilizia milio.
Jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi. Namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello. Sina mudi ya kupayuka jamani. Hebu mnielewe jamani. 205 humu ndani. Mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hauwezi anza vyumba vingine chokafaa cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. We upo kazini na mimi nipo kazini. Nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauno ya uzazi kujizolea magonjwa. Mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ah, ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mhudumu mwenyewe ndo huyo. Mazito kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani. He, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. Ah, we mhudumu, tuachie saa moja, wewe zuka zuka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Eh, namjua alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, alafu na mimi sina jinsi ya msaada.
Ah, basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo amekuwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya karoti hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shape kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asina siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa pacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtela alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapo makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia guest alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoa wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama message ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga. Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe unaenda kuhonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia, kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa.
Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka.
Na mkaoge. Jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani.
Vaa mwana tuondoke, hebu vaa mwana.
Tokeni humo ndani, vaeni muondoke. Pia ndoe mashuka. Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Mkoba. Tunatoka.
Tunakuja brother.